Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nachukua pale mwisho Sheikh Karama Saleh Tamim alipozungumza dakika moja tu, alafu nitoe shukrani, alafu inshallah aliyepangwa amalize kwa dua aweze kumaliza kwa dua inshallah. Kuna maneno yanasema, inna akramta alkarim malaktahu wa in akramta al-laim tamarrada. Ukimkirimu mtu mwenye sifa ya ukarimu basi utammiliki. Kuna watu ukiwafanyia wema hawasahau. Kuna watu ukiwafanyia wema wanatamani wakufanyie mema kuliko uliowafanyia, na kila siku anahisi bado hajakufanyia. Hawa ni watu makarimu wenye sifa ya ukarimu. Wa in akramta al-laim, lakini kuna watu laim, wale watu walawama lawama, kila unachompa anaona bado, na ukimpa anatamani kile ulichokuwa nacho kimalizike. Watu wabaya kwa kweli hao. Hao ndio wanakuwa wale wanga, usiku wanaamka nyau. Yaani mtu akiwa na roho mbaya sana, mwisho anakuwa mchawi. Mungu atulinde inshallah. Lakini wa in akramta al-laim tamarrada, ukimkirimu mtu mwenye sifa hizi za lawama lawama, laim ni mtu ambaye hawezi kukubali wema uliomfanyia, na kila siku anatamani uharibikiwe hata kama yeye anafaidika. Tamarrada, ukimpa huyu itakurudia, manake kile kile unachompa anaweza akakuroga kwa hicho hicho, akakumaliza kwa hicho hicho, akakufanyia mabaya mengi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tuna sifa ya ukarimu, tusiwe sifa ya laini. Mungu atujalie kila la kheri. Mimi natoa shukrani kwa watu wote ambao wamehudhuria leo hapa. Plani yangu ilikuwa tofauti kidogo na plani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana sisi tunapanga yetu, Allah ameyapanga yake. Mimi nimejua leo insha Allah inaweza ikawa ndio mwisho wa kula mchana, kesho tunaingia kwenye Ramadhani. Sasa leo tunakula daku pamoja, ndio maana kile kuchelewa chelewa katika kula hii chakula. Lakini walillahi alhamdu, Allah amejalia Ramadhani itakuwa siku ya Jumapili hapa Zanzibar. Kwa maana hiyo inshallah tutaungana Jumapili katika funga. Mtakaokula daku kwenu kesho, tieni nia kama mnakula daku kwa maridhia ile zile thawabu, msinikoseshe. Mwenyezi Mungu atujaze kheri. Sheikh Pondeza aliniambia pale inabidi kesho irudiwe, nikamwambia basi si vibaya kheri kumtakia mwenzio, mimi natamani irudiwe, lakini natamani tuirejee pale Mbweni nyumbani kwa Sheikh Pondeza. Sasa Sheikh Pondeza ukiniruhusu nawaambia watu kesho ngoma ihamie pale. Jazakallah khair. Kwa hiyo inshallah nyote shukrani sana, tuombeane dua, tusameheane kwenye makosa tuliyokosea. Binadamu hawezi kukamilika, alkamalu lillah, aliyekamilika Allah peke yake. Naomba radhi, na vile vile naomba dua hizi zikubaliwe zilizoombwa, aliyoombewa mheshimiwa marais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu amjaze kila la kheri na amuongoze na ampe moyo, manake kazi ya uongozi sio kazi ya mchezo. Na Mwenyezi Mungu amjalie kheri Rais wa Zanzibar Hussein Ali Hassan Mwinyi, amuongezee maarifa mengi tunayaona mazuri, Mungu ampe nguvu ayafanye mazuri zaidi na zaidi, wafaidike umma kizazi na kizazi, na wasaidizi wake wote, mawaziri pamoja na wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, Allah wape nguvu waweze kumsaidia nchi iende mbele. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Cha mwisho inshallah, Ramadhan Karim. Mtu aliyepangwa kwenye dua nadhani nirudishe kwa MC ili aweze kumtambulisha, tumalize kwa dua. Barakallahu fikum.